Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri. Siku ya leo Bwana amene kutafakari kwa pamoja na kupeana maarifa ya maisha. Mungu ametuita ili tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekuletea kipindi cha leo, kipindi cha Zijue Lulu za Maisha, basi ni mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, rafiki yako na ndugu yako, akikuletea mubashara kutoka Dodoma. Hebu amini na kwamba leo ni siku tena. Kila siku Mungu hutaka kusema na watoto wake kile alichoamua kukisema. Kabla ya kuanza, tuhitaji baraka za Bwana ili tuanze na Bwana katika mafundisho na mashauriano haya tutakayoyasema katika kipindi hichi. Baada ya muda mfupi tuanze kwa kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, karibu uwe pamoja nasi, tusaidie kuelewana na neno lako, weka ufahamu, tujue matatizo yetu na hatimaye utupe njia ya kutoka katika hayo, katika jina la Yesu, ili tuweze kuyakabili maisha sawasawa kwa utukufu wako. Tunaomba, nisaidie niwe kama chombo tu, msaidie msikilizaji wangu aweze kuamini kile kinachotamkwa, kwa kuwa Bwana umekiweka midomoni mwangu kiwe baraka kwa ajili ya ushindi wake, kwa jina la Yesu, amen. Basi baada ya mapumziko mafupi, basi tutarudi tena hapa tuendelee kufuatilia na kusikiliza kipindi chako bora kwa jina la Yesu, amen. Basi ninaamini umekwisha kuwa tayari, umejipanga kwa ajili ya kufuatiliza kipindi chetu. Tunaendelea na somo letu linalosema zijue sababu na chanzo cha mafanikio maishani mwako. Zijue sababu na chanzo cha mafanikio maishani mwako. Tuko katika somo la tatu. Somo la tatu au sura ya tatu inasema mafanikio huja kwa sababu ya kupanga. Somo la kwanza ilikuwa linasema au sura ya kwanza, zijue funguo tano za mafanikio. Lakini somo la pili, kila mafanikio yana sababu. Kila mafanikio yana sababu. Tulifundisha pale sehemu tano. Sasa tunaingia kwenye sura ya tatu, mafanikio yoyote huja kwa sababu ya kupanga. Na hakuna mafanikio yoyote ambayo unaweza ukayapata kama usipokuwa na mpango sahihi. Mpango siku zote hutengeneza njia na kutengeneza mkakati wa kuendea kusudi lililotarajiwa. Mtu mmoja anaitwa L. Nightingale. Huyu L. Nightingale aliwahi kusema, yote unayoyahitaji ni kuwa na mpango, ramani na njia ya ujasiri wa kuendea mbele katika kikomo cha safari. Alisema huyu L. Nightingale kwamba chochote unachokihitaji kitapatikana tu pale utakapopanga, pale utakapopanga. Na kupanga hutengeneza ramani na hiyo ramani inafanyika kuwa njia ya kuendelea mbele kufikia kikomo cha hatima au kusudio ulilolikusudia. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, ninaamini watu wengi wanataka kufanikiwa. Hakuna duniani ambaye hataki kufanikiwa, lakini kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Kushindwa kupanga ni kupanga kushinda. Unaposhindwa kupanga, maana yake umekusudia kushindwa tayari. Na nataka ufahamu ya kwamba Mungu alipokuumba ama ulizaliwa kwa ajili ya kushinda, lakini ili kuwa mshindi ni lazima upange kushinda. Ulizaliwa ili uwe mshindi, lakini ili ushinde ni lazima upange kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kujiandaa kushinda, tegemea kushinda. Alisema Zig Ziglar. Zig Ziglar alisema ya kwamba ulizaliwa ili kushinda, lakini ili kuwa mshindi lazima upange kushinda, ujiandae kushinda na utegemee kushinda. Huyu Zig Ziglar ambaye ni miongoni mwa waandishi wa vitabu muhimu sana vinavyoonyesha namna gani unaweza ukafanikiwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fanya mipango kama kwamba utaishi milele. Mipango yako, malengo yako, Yapange kana kwamba utaishi milele. Ishi kama kwamba ni siku yako ya mwisho hapa duniani. Uishi kama kwamba ni siku yako ya mwisho. Huyu alisema Rajendra, huyu muhindi mmoja Rajendra Pillai alisema kwamba fanya mipango kama kwamba utaishi milele. Ishi kana kwamba siku yako ya mwisho hapa duniani, alisema Rajendra. Haleluya. Katika msingi huo tunaweza kusema sali kana kwamba leo ni siku yako ya mwisho hapa duniani. Unapoishi duniani, hakikisha unatengeneza maisha yako kana kwamba baada ya kutengeneza hayo maisha, basi Mungu atakuwa amekuchukua ama itakuwa ni siku ya unyakuo kwa Wakristo hapa duniani. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya, hakikisha unakifanya kwa usahihi, hakikisha unakifanya kwa mkakati, hakikisha unakifanya kana kwamba huna siku nyingine tena ya kufanya jambo hilo. Na katika kufanya kwa namna hiyo, nataka nikwambie hakuna jambo utakalokusudia litashindwa. Biblia inasema utakusudia jambo nalo litathibitika. Huyu ni mtumishi wa Mungu Ayubu anasema utakusudia jambo nalo litathibitika. Tujifundishe kujua ya kwamba makusudi ni mpango. Makusudi ni mpango au ramani inayokupeleka kwenye kile ulichokikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kutekeleza mafanikio yako, fanya kazi kana kwamba utaishi milele. Maisha ni kazi, lazima uwe unafanya kazi. Lazima ujue kwamba maisha ni kazi, maisha ni kupanga. Lazima kuwa na ramani au dira. Mtu hawezi kutembea jeshini ili waweze kwenda au anayeendesha pilot lazima awe na dira. Dira ndio inayompa kujua hapa yuko usawa gani, yuko nyuzi gani, urefu gani kutoka usawa wa ardhi, na anatakiwa kwenda wapi sawa sawa na lile eneo analokwenda. Na ndivyo maisha ni sawa sawa na bahari ndefu. Bahari ndefu huwezi kuona mwisho. Macho yako yanaishia pale ambapo unaona mbingu zimegusana na maji, lakini pale mbingu zilipogusana na maji sio mwisho wa bahari. Bahari inaendelea, na mara nyingi huwezi kujua ramani halisi, huwezi kujua mwelekeo halisi. Kwa hiyo dira au ramani na dira ndio inayokupa kujua mwelekeo sahihi utakao kufikisha unakokwenda ni kitu gani. Haleluya. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, yote unayohitaji ni lazima uwe na mpango. Chochote unachohitaji hakiwezi kuja tu from nowhere. Lazima uwe na mpango. Mpango ndio unaokupa kile unachokihitaji. Kama hujapanga kushinda, maana yake umepanga kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ramani ama mpango ndio ramani ya njia ambayo unapaswa kuiendea, na njia ambayo umeipanga kwa ramani, lazima uwe jasiri. Endelea mbele bila kukata tamaa, songa mbele na safari. Haleluya. Hata kama watu watakuonesha kwamba wewe haiwezekani, wewe songa mbele. Kama ambavyo tumesema tulipoanza kipindi chetu kwamba Earl Nightingale aliwahi kusema yote unayohitaji ni kwa kuwa na mpango, uwe na ramani na njia na ujasiri wa kuendelea mbele katika kikomo chako cha safari. Kama kuna dira, haleluya. Kama huna dira ni kama meli iliyoko baharini bila kujua inaelekea bandari gani. Nimesema bahari huwezi kuona wala huwezi kuona majengo wala nini. Ni dira pekee ndio inaweza kukufanya uende kule unakotaka kwenda, kwa sababu itakupa mwelekeo sahihi. Lakini kama una dira katika maisha yako ni kama bahari inayoyumbayumba tu ikipigwa na upepo huku na kule, huwezi kujua wapi unachotakiwa kwenda. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa si kwa sababu hawana bidii, sio kwa sababu hawana nguvu, sio kwa sababu hawataki kufanikiwa, ni kwa sababu hawana mpango. Hawana mpango. Mafanikio yoyote yanakuja kwa kupanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema ni mfalme gani ambaye akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine ambaye haketi kwanza chini na kufikiri kama ataweza? Kwa kuwa askari wake 12,000, yule aliye na jeshi la askari 20,000, kama anaona hawezi, atatuma ujumbe katika masharti ya amani, wakati mfalme huyo mwingine angali mbali. Kwa hiyo unaambiwa lazima unachotaka kukifanya lazima ukae chini uratibu mpango wako. Ndivyo ilivyoandikwa katika ile Luka sura ya 14 mstari wa 31 na 32 kwamba mfalme yoyote mwenye akili anapotaka kwenda kupigana, akigundua jeshi analokwenda kupambana nalo lina askari 20,000 na yeye askari wake ni 20,000, maana yake uwiano wa 1 kwa 2, huyo atatafuta sharti la amani, kwa sababu anajua hata kama watakwenda kupambana hawawezi kuwa na ushindi. Kwa hiyo atatafuta sharti la amani ili aweze kupatana na adui yake akali mbali.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo askari wawili dhidi ya mmoja, maana yake kushindwa ni lazima. Ni vikosi viwili dhidi ya kikosi kimoja, maana yake kushindwa ni lazima. Lazima ujiandae vizuri unapotaka kufanikiwa, na kujiandaa vizuri ni lazima upange mpango, alafu ule mpango utakupa nini kinatakiwa kuwa nacho, kitakupa mwelekeo wa namna gani utakuwa na mtaji wako, namna gani rasilimali watu utapata, utaenda njia gani, na mpango wako utaugawanya katika namna zipi ili uweze kuleta mafanikio, kwa sababu Mungu alikuumba ili uwe umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa utaratibu na mipango. Kabla ya chote, Biblia anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, aliziumba. Alafu anasema baada ya hapo anakuelezea kwamba aliposema aliziumba, aliziumba katika ulimwengu wa mpango, katika ulimwengu wa dira, katika ulimwengu wa vitendo. Na baadaye aliposema aliziumba, anasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilikuwa ukiwa tena utupu na vilindi vya maji na giza. Kwa hiyo kulikuwa hakuna utaratibu, lakini mpango wake ukaleta utaratibu wa kutengeneza kimoja kimoja mpaka alipokamilisha mpango wake na kumleta mwanadamu. Kwa hiyo mafanikio yoyote, mtumishi wa Mungu, yanakuja kwa kupanga. Ni lazima uwe na mpango thabiti. Katika kipindi chetu cha Lulu ya Thamani, ili somo ambalo tunaendelea nalo, jua sababu na chanzo cha mafanikio yako maishani. Sijue sababu na chanzo cha mafanikio yako maishani. Tuko kwenye sura ya 3, inasema mafanikio yoyote huja kwa kupanga. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, fahamu ya kwamba huwezi kufika popote kama hujapanga kwenda popote. Watu wengi hawawezi kwenda popote kwa sababu hawajapanga kwenda popote. Usipokuwa na mpango, maana yake umekusudia na umeamua kushindwa. Umeshindwa kwa sababu huna mpango. Hukushindwa kwa sababu ni uchawi. Na mara nyingine tumefika mahali tumekubali watu waongo, manabii wa uongo watudanganye kupitia kushindwa kwetu. Mtu umeshindwa kupanga, ukienda unaambiwa mizimu ya mababu zako, unaambiwa sijui bibi yako alifanya hivi. Kumbe sivyo, ni kwa sababu hukuwa na mpango. Sikiliza, Mungu anabariki mahali palipo na mpango. Siku moja tulikuwa tunamuomba sana Mungu ili tuweze kupata utajiri. Tulikuwa na kikundi chetu tunafunga na kuomba, na tuliweka vipaumbele kwamba tunataka hiki na kile na kile. Tukamwambia Mungu tupe, na tukasikia kuna mahali panaitwa Suka Mahela za wazungu za zamani. Na sisi Wakristo bila kukaa na kujadili tukajifanya watu wa kiroho, tukaenda. Tukasikia mahali kuna mercury, tukajipanga tukaenda bila kukaa kutafuta watu wataalamu wa mercury ikoje, inabebekaje na nini, tukaenda eti na madumu. Tulikuwa wajinga kweli kweli. Lakini tulipokuwa tunarudi tumekosa, tumevunjika moyo. Tulipokuwa tunaomba, mmoja wetu akafunuliwa maono haya. Akaona picha ya Yesu inakuja katikati ya wale watu walikuwa wanaomba. Kwa hiyo alipokazana hivyo akasema, jamani, nimemwona Yesu. Tukaendelea kuomba kwa kugaragara na kulia tukimsihi Mungu atupe pesa. Tukamwona Yesu, akamwona Yesu akiwa amebeba furushi kubwa. Akamtazama wa kwanza, akamtazama wa pili, tulikuwa kama watu 10 hivi. Akatutazama wote, alafu akageuka na akaondoka na furushi lake. Kwa hiyo baada ya ile picha kutuelezea yule aliyoona, tukaanza kujuta, tukasema hapa lazima kuna mtu ana dhambi. Kila mmoja akisema labda huyu fulani ana dhambi. Kwa hiyo tukaingia kwenye maombi ya kutubu na kugaragara na kumsihi Mungu aturehemu ili rehema za Mungu zije juu yetu. Basi tukafanya vile, lakini kwa bahati nzuri katika kundi lile Mungu alikuwa na watu sana anaosema nao kwa sauti za ndani, wengine kwa maono na kadhalika. Tulipokuwa tunaomba vile, ghafla tukasikia Mungu akasema na sisi kupitia karama ya unabii kwamba wanangu, mmekuwa wajinga, mmekuwa wajinga. Mmeniomba pesa na mimi nimesikia, lakini nilikuja niangalie mpango wenu ni nini ili niwape sawasawa na mpango wenu. Nilipokuja sikukuta mpango wowote, nimekuta ubinafsi, nimekuta tamaa, nimekuta na kiburi kilichojaa ndani ya watu. Na mimi Mungu siwezi kuweka baraka zangu mahali ambapo pana ubinafsi, mahali ambapo pana kiburi, mahali ambapo kuna shida. Ndio maana sija. Kwa hiyo mimi Mungu ninataka mpango. Ndipo tukarudi tukagundua kweli. Na baada ya hapo tukaulizana, hebu niambie ndugu yangu, kama pesa tungepata kiasi hicho ungefanya nini? Watu wengi wasema ningenunua magari, maana watu wangenikoma na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unagundua kabisa mafanikio yanakuja palipo na mpango. Kama hakuna mpango huwezi kufanikiwa. Basi mtumishi wa Mungu, kwa leo katika mafanikio Ya sura ya tatu, mafanikio yanakuja kwa kupanga. Basi tumekwenda na sehemu ya kwanza. Siku nyingine tutarudi na sehemu ya pili mpaka tutakapomaliza hii sura ya tatu. Mungu akubariki sana. Kumbuka na kwamba unaweza ukapata chochote unachokihitaji, unaweza ukapata chochote unachokihitaji, unaweza ukakiendea chochote unachokihitaji, lakini ni lazima kuwa na mpango. Mungu huangalia mpango, na mpango ndio dira sahihi ya kukupeleka kule unapohitaji, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Basi tuombe. Tuombe tunapomaliza kipindi chetu cha leo. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Mafanikio yanakuja kwa mipango. Watu wengi tumekulalamikia kwamba Mungu utubariki. Watu wengi tumekesha tukilia na kuomba na kuomboleza, lakini tumeshindwa kupata kile ambacho tulipaswa kukipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu umetuona tulio wengi hatuna mpango wowote, na kwa sababu hiyo, kwa kuwa hakuna mpango, hata mikakati ya kuendea mafanikio hatuwezi kuwa nayo. Hivyo ninakuomba Mungu wangu, katika Roho wako Mtakatifu, kwa kila anayenisikiliza na aliyesikiliza mafundisho haya, fungua ufahamu wake na akili yake ya ndani ili aweze kutengeneza mkakati atakaouleta kwako. Ndio maana neno lako linasema mkabidhi Bwana njia zako. Neno kumkabidhi njia maana yake ni kumkabidhi mipango na malengo na mikakati uliojiwekea ambayo Mungu yeye ataibariki na kuondoa upinzani tu. Katika jina la Yesu tumekubali kudanganyika juu ya roho za mababu na mapepo na kadhalika. Kumbe tatizo kubwa la kutokufanikiwa kwetu ni kukosa mpango. Tupe akili na ufahamu thabiti katika jina la Yesu. Mbariki mtu huyu aliyenisikiliza aanze kubuni mpango, na kwa sababu ya mpango huu akukabidhi wewe ili abarikiwe, kwa kuwa ninayaona mafanikio na baraka nyingi unazokusudia kwake katika jina la Yesu. Mbariki kila mmoja anayefuatilia kipindi hiki na yule aliye mwaminifu anayetusaidia kusubscribe, anayeshare link zetu kwa ajili ya watu wengi kupata ujumbe huu. Mungu mbariki popote alipo katika jina la Yesu ninaomba, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki mtumishi wa Mungu. Wewe ni wa thamani sana, ninakuhitaji wewe na wewe unanihitaji mimi. Basi endelea kufuatilia vipindi vyetu. Tafadhali usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kulike. Sikiliza nikwambie kitu cha thamani sana, kwamba wewe ni mtu wa baraka tunayekutarajia katika kuhakikisha tunawafikia watu wengi na kuifanya dunia iwe mahali bora na salama pa kuishi. Kama watu watakuwa na mipango, maana yake kazi zitapatikana na mambo mengine kadha wa kadha yatakayosababisha kila mmoja aweze kuwa na eneo la kuwajibika kwa ajili ya kuyajenga na kuyaimarisha maisha yake. Basi kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba hizi. Utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640 125 629 920 640. Mpaka wakati mwingine, ubarikiwe sana. Baki umebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen.